Tumeamua leo kufanya uzinduzi wa sheria ndogo ya usimamizi na ulinzi wa mikoko kwa sababu tumeona uhifadhi na usimamizi wa mikoko ni muhimu, lakini pia kumekuwa na wanyama mbalimbali ambao wanaingia ndani ya msitu wa mikoko, lakini kumekuwa na ukataji wa miti na uharibifu ambao umetupelekea sisi kuja na hii sheria ndogo. Lakini pia mashamba ya chumvi yamekuwa yakifunguliwa kila mara bila mpangilio. Kutokana na sababu hizi, sisi kama shirika la utu na mazingira kwa kushirikiana na PKN tukaja hapa Lindi na kuwa na mradi na kusababisha uzinduzi wa sheria ndogo. Lakini kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukifanya ndani ya Mbanja na ndani ya msitu wa mikoko. Tumeweza kuhifadhi, tumeweza kupanda, tumeweza kuwa na kitalu, tumeweza kusaidia shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa wanawake na wanajamii, lakini pia tumeweza kuanzisha ufugaji wa nyuki ndani ya msitu wa mikoko.
Mimi kama ilivyosema, sasa hatua la kwanza imeshapita. Sasa la pili ni kutekeleza sheria ndogo, na pia natoa na ni kila la heri kwa hatua inazofuata sasa. Asante sana.
Kwa hiyo tumehusishwa kwa ngazi mbalimbali, mnauelewa mkubwa mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa kwamba wakati wa matumizi mtazingatia sheria hii ili muweze kukwepa athari au adhabu zinazotokana na makosa mtakayofanya, na sheria hii ndiyo itakuwa msingi na msimamizi wenu. Ni imani yangu kwamba wote tumeelewa vizuri, mwanasheria ametupitisha, lakini tunacho hiki kitabu tumepewa, tukaendelee kukipitia siku hadi siku, kujikumbusha, lakini kumkumbusha na jirani yako.